Tumerudi tena na tunaendeleza jamii akitueleza namna ya kuzifahamu na kuzitawala hisia zetu, kwa namna gani basi binadamu ametawaliwa na hisia. Tumezungumza mengi kuhusiana na hayo, na sasa ni wakati mwingine tena muda huu tumeacha hayo ya hisia, tunakamatana na maswala ya kilimo, na hasa tutazungumzia namna gani wizara imeomba na kuidhinishiwa matumizi ya mwaka wa fedha 2019 2020. Wizara ya Kilimo hiyo iliomba zaidi ya bilioni 253 na zaidi, ambapo bunge limepitisha, na bajeti hiyo imegawanyika katika mafungu matatu ikiwemo tume ya umwagiliaji na tume ya ushirika. Haya, hii ni bajeti ya kilimo ambayo ilisomwa na waziri wa kilimo Japhet Hasunga. Yeye aliomba takribani bilioni hizo ambazo zizitaja na bunge likaidhinisha. Ninaye Bwana Malembo hapa, yeye ni mkulima na mfuatiliaji wa masuala ya kilimo. Malembo Lucas, karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Natumaini bajeti ya kilimo ulifuatilia hasa?
Naam.
Na kwa sababu ni eneo lako sana.
Ndio, ndio.
Nini maoni yako kuhusiana na bajeti hii ya kilimo?
Kuna maoni ya kiujumla ambayo naweza nikasema si mbaya, lakini bado kuna changamoto. Kuna changamoto kwa maana gani? Kwamba kuna vitu ambavyo hatufikii ukilinganisha na bajeti pia iliyopita, lakini kama ulivyosema, wizara iliomba kuidhinishiwa zaidi ya bilioni 253 na imeidhinishiwa, lakini wameigawanyisha katika makundi matatu ama mafungu matatu ambao ni Wizara ya Kilimo, Tume ya Umwagiliaji na Tume ya Ushirika. Wizara ya Kilimo imetengewa bilioni 200, zaidi ya bilioni 208 na Wizara ya Umwagiliaji imetengewa zaidi ya bilioni 37 na hii Tume ya Ushirika imetengewa zaidi ya bilioni 8.
Ile ni Wizara ya Umwagiliaji, Tume ya Umwagiliaji.
Tume ya Umwagiliaji. Na imeongezeka, bajeti ya kilimo imeongezeka kwa takriban bilioni 83 na hii imepelekea kutokana na Tume ya Umwagiliaji kutolewa kwenye Wizara ya Umwagiliaji na kuletwa kwenye Wizara ya Kilimo. Sasa tujaribu kuangalia kwenye eneo la Wizara ya Kilimo. Kwa mujibu wa bajeti ya 2019 2020, fedha za maendeleo zimetengwa zaidi ya bilioni 143. Sasa tukirudi kuangalia bajeti ya mwaka wa fedha iliyopita ya mwaka 2018 19, inatuonyesha kwamba mpaka mwezi Machi fedha iliyokuwa imepelekwa kwenye fungu la maendeleo, fungu namba 43, ilikuwa chini ya asilimia 11. Sasa tafasiri yake ni nini? Kwamba tunapanga wakati mwingine bajeti ya maendeleo, lakini tunashindwa kufikia yale malengo na tunashindwa kuleta ufanisi. Tumekuwa nyuma sana ama nje sana ya azimio la Malabo lilo sisi wa Tanzania ni wanachama wa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo tuna azimio ambalo lilipitishwa kwamba kila nchi mwanachama ni lazima atenge asilimia 10 ya bajeti kuu ya serikali na iende kwenye sekta ya kilimo. Tafasiri yake ilikuwa ni nini? Ili kukuza sekta ya kilimo. Makubaliano yale ilikuwa ni kukuza sekta ya kilimo kwa asilimia 6. Lakini sisi kilimo kwetu hapa mpaka sasa hivi kinakuwa chini ya asilimia 4. Na wanasema wataalamu wa uchumi kama kingekuwa kikikua kwa asilimia 6, basi uchumi utakuwa kwa asilimia 8 mpaka 10. Kumbuka sasa hivi uchumi wetu unakuwa kwa asilimia 7 kwa mujibu wa wataalamu wa uchumi. Sasa unapata tafasiri gani hapa kwamba bado kwenye sekta ya kilimo tunapaswa kuongeza nguvu zaidi. Lakini nguvu kwenye nini? Maana kilimo ni sayansi. Nguvu kwenye fedha. Fedha kwenye maeneo gani? Fedha kwenye bajeti ya maendeleo. Fedha kwenye utafiti. Tunapaswa kufanya tafiti, tunapatwa magonjwa, mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunapaswa tuwekeze fedha kwenye vyuo vyetu vya tafiti ili vifanye tafiti kulingana na mazingira yetu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi bado ninachelea kusema bado hatujafikia mafanikio ama kiwango ambacho kinatakiwa hata kwa mujibu wa mashirikiano ama mashirika ambayo tumeingia na kuona namna gani tunaweza tukafanya.
Bajeti ya mwaka huu na ile mwaka jana ina tofauti gani?
Tofauti ni kwamba hii imeongezeka kwa zaidi ya bilioni 83. Lakini kuongezeka huku pia kunaonekana kwa sababu pia Tume ya Umwagiliaji imerudishwa kwenye Wizara ya Kilimo. Lakini swala liko kwamba fedha zinazotengwa kwa ajili ya maendeleo zinafika kwa wakati. Tumejaribu kuona ya mwaka ulioisha wa fedha 2018 19 ya mpaka mwezi Machi, fedha ambazo zilikuwa zimeshapelekwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo ni kama asilimia 11. Sasa ukiangalia bado tunakosa ule ufanisi. Tungesema fedha za maendeleo zilizopelekwa pengine ni kwa asilimia zaidi ya 90, ungejaribu kuona. Sasa maana yake ni nini? Bajeti ya mwaka uliopita kuna maeneo haijafikia kwa sababu fedha haikufika pengine kwa wakati katika maeneo ambayo yalipaswa yatengewe fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo.
Unadhani ni mapendekezo gani unaona yangeweza kuzingatiwa na katika maeneo gani ambayo yangetiliwa msisitizo katika bajeti hii ambayo imepitishwa hivi karibuni?
Wamejaribu kufafanua, nimeisoma bajeti yote, wameongelea kwenye habari ya tafiti. Ukiangalia kwenye mahindi wameshagundua baadhi mbegu zaidi ya 4 ambazo zinaendana na mazingira ya hali halisi sasa hivi ya ukame, lakini wameweka kwenye tume ya ushirika, wamejaribu kuongeza kama hiyo tunayosema bilioni 8 kwa ajili ya vyama vyetu vya ushirika. Lakini nini mimi bado ninakiona kwamba tuna malengo ya kwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda.
Ndiyo.
Kilimo kina nafasi kubwa sana ya kutupeleka kwenye uchumi wa viwanda. Tunafikaje huko kwenye uchumi wa viwanda? Tunafika huko kwa kuwekeza zaidi kwenye sekta ya kilimo. Sasa hapa ni lazima sasa wizara ifikirie, na si tu wizara ya kilimo, wizara ya uwekezaji. Lazima wafikirie namna gani wanaboresha mazingira ama namna gani wanaweza kufanya na sekta binafsi katika kukuza kilimo.
Kilimo.
Na hii ndio maana najaribu kupatwa shida. Kwa mujibu wa taarifa ya World Bank inaonyesha taasisi za fedha zimekuwa zikiendelea kushuka ama kutokuamini kukopesha kwenye fedha kwenye sekta ya kilimo. Mwaka 2013 takwimu zinaonyesha taasisi za fedha ziliweza kukopesha kwa asilimia 8.7, lakini mwaka 2017 imeshuka mpaka kwa asilimia 6.9. Maana yake ni nini? Na ukija kuangalia ama ukiongea na watu wa mabenki, sehemu ambao wanakulalamikia ni sehemu ya riski. Sasa nini tunapaswa kufanya? Na wakati huo huo tunaamini kwamba ili tuwe na uchumi wa viwanda, ili tufike kwenye uchumi wa viwanda, kilimo ni sehemu. Sasa kinakuwaje ni sehemu? Kwa sababu kinachangia zaidi ya asilimia 65 ya malighafi ambayo inapaswa kuoperate viwanda. Sasa kama wadau, kama wizara, tunapaswa tuangalie, yani tunapoongelea bajeti ya kilimo, maana yake tutambue tunaongelea zaidi ya wananchi asilimia 65 ambao wanajishughulisha na kilimo. Yani kwa lugha nyingine, mimi leo ungeniuliza, japo serikali inakuwa na vipaumbele vyake, lakini mimi nilizani kipaumbele cha kwanza kwa sasa kilipaswa kuwa ni kilimo. Kwa nini kilimo? Kwa sababu kwanza kinaajiri watu wengi, hilo moja. Lakini pili, mpaka sasa hivi kinachangia si chini ya asilimia 25 kwenye pato la taifa. Pamoja na kuwa kinasuasua hivyo, lakini bado kilimo ni sayansi. Mataifa mengine yanawekeza fedha nyingi sana kwenye eneo la kilimo na hususa kwenye maeneo ya tafiti.
La kilimo.
Tunapaswa tufanye hivyo kwa sababu wananchi wetu wengi wakiamka asubuhi, shughuli yao mama na kubwa ni kilimo. Na kilimo ni kwenye mnyororo mzima ule wa thamani. Wengine wanauza pembejeo, wengine wanauza vifungashio. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalia sekta ya kilimo kama kipaumbele ambacho kama wachumi wanavyotueleza kwamba kikikua kwa asilimia 6, maana yake uchumi wetu utakuwa kwa asilimia 8 mpaka 10. Sasa tunapokuza uchumi kwa asilimia 8 mpaka 10, maana yake hata kipato cha mwananchi mmoja mmoja kwa mwaka kitaongezeka. Lakini pia Tutakuwa na uwezo wa kuuza mazao yetu kwa wingi nje ya nchi, na tutakapouza nje ya nchi tutapata fedha nyingi za kigeni. Naam.
Bwana Malembo, unafafanua na napenda uendelee kufafanua hivyo. Kuna swala la vipaumbele ambavyo umevisema vingeweza kuzingatiwa. Sasa ni maeneo gani ambayo katika bajeti hii yamezingatiwa ambayo unayaona kwa nyie wakulima yana afuani?
Kwenye tume, kwenye ushirika wamejaribu kuongelea kwa upana kwamba wataboresha na kuona namna gani ushirika unaenda, lakini kwenye tume ya umwagiliaji wanasema wana mpango wa kuongeza zaidi ya hekta 500,000. Mpaka sasa hivi Tanzania tuna hekta milioni 29, zaidi ya hekta milioni 29 ambazo zinafaa kwa umwagiliaji, lakini toka zimefanywa tafiti ni hekta 500,000 tu ambazo zimeshaendelezwa. Kwa hiyo bado tuna hekta nyingi, na ukiangalia hivi karibuni Waziri Mkuu aliweza kuwasimamisha hata kazi baadhi ya watendaji katika tume ya umwagiliaji. Kwa hiyo ni maeneo ambayo nimeona wameweza kuyawekea kipaumbele kwamba wataenda kuyasimamia katika kufanya kazi. Lakini pia kwenye usajili wa pembejeo na madawa kumeonekana kuna shida, wakulima wengi tunalalamika juu ya hilo, na serikali kupitia wizara yake ya kilimo imeona ni vyema kuangalia namna bora sasa ya kwenda kusajili ama kuzuia udanganyifu kwenye eneo hili. Lakini pia kwenye eneo la mboga mboga na matunda umeonyesha kwa sehemu kubwa kwamba mwaka huu wa fedha, mwaka ulioisha, kwamba kilimo mboga mboga na matunda sekta hiyo imezalisha kiwango gani. Kwa hiyo wanaona kuna umuhimu pia wa kuongeza uzalishaji kutoka zaidi ya hizo tani milioni 5 ambazo zilizalishwa ili kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo vimeandikwa, ni vitu vizuri.
Sawa sawa.
Changamoto ni kwamba fedha zinazotengwa kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu nyingine zinategemea makusanyo ya ndani na nyingine zinategemea makusanyo ya nje. Je, zitafikia kwenye kwa wakati?
Kwamba zitafika kwa wakati.
Na zikifikia kwa wakati maana yake ndio ufanisi, lakini zisipofika kwa wakati haya ambayo tunayasema hayataweza kutokea na kutimia.
Kuzungumza swala la bima ya mazao na jambo ambalo limezungumzwa.
Limezungumzwa, na ndio hapa mwanzoni nilijaribu kusema kwamba mabenki kwa mujibu wa taarifa ya World Bank kwamba yanashuka katika kukopesha wakulima ama kukopesha kwenye sekta ya kilimo. Na ndio maana hivi karibuni waziri wa kilimo Mheshimiwa Sunga alikutana na wadau ambao ni watu wanaojishughulisha na bima kwa ajili ya kuwaeleza na kuwafafanulia umuhimu wa kuingia kwenye bima kwa ajili ya kilimo. Na hii ni muhimu sana kwa sababu wakulima wengi wanalima ama wanatumia fedha zao ama vyanzo vyao vya fedha. Sasa ni muhimu sana angalau zikawepo taasisi ambazo zinaweza zikamsaidia mkulima kwa kumpa assurance ya mazao yake. Kwa hiyo na lenyewe wameliongelea. Swala tu ni kwamba kwenda kwenye utekelezaji. Je, tutatekeleza na mwisho wa siku yatokee matokeo makubwa ambayo tunatamani yatokee.
Sawa sawa.
Naam.
Swala la masoko la hasa ya mazao yetu na lenyewe limegusiwa, na hasa serikali imejikita kutafuta masoko nje ya nchi.
Limegusiwa. Limegusiwa, lakini naweza nikasema pengine sio kwa uwanda mpana. Nimekuwa nikijaribu kusema mara kwa mara kwamba tutumie balozi zetu kwa ajili ya kutafuta masoko. Tutumie balozi kwa ajili ya kutafuta masoko nikiwa na maana gani? Kwamba tuna wizara ya habari katika taifa letu. Nadhani sehemu kubwa tu ilipaswa kuwa inatupa pamoja na mambo mengine inayoyafanya mazuri, kutupa habari za maeneo ama balozi zetu juu ya masoko ya bidhaa mbalimbali. Yaani tusisubiri Mchina labda yeye mwenyewe ndo anahitaji parachichi aje atueleze tunahitaji parachichi. Sisi tuwe watu wa kuangalia kwenye hizo balozi kwenye hizo nchi tulizoko kwamba huku kuna mahitaji ya nini. Sasa kupitia balozi tunakuja tunahabarishwa hapa. Kwa hiyo ile itakapoendelea kujengeka kwenye vichwa vya watu kwamba balozi nchi fulani inahitaji mazao fulani, nchi fulani inahitaji malighafi fulani.
Na nyie lakini mnazitafuta hizo taarifa? Nyie wakulima mnazitafuta hizo taarifa kwanza?
Binafsi kama mimi nazitafuta taarifa, lakini swala sio tu kuzitafuta, swala zinapaswa ziwe wazi, kwa sababu kukua wazi kunamsaidia hata aliyeko kijijini, kwa sababu upatikanaji wa taarifa utakapokuwa rahisi itamsaidia kila mmoja ambaye ana shauku ya kuwekeza kwenye kilimo kuwa na taarifa za uhakika.
Kwenye kilimo kuna changamoto nyingi, lakini kubwa ambazo nimekuwa nikizisema ni watu kutokupata taarifa, ni watu kutokuwa na maarifa, ni watu kutokujua namna gani wanaweza wakasimamia kilimo chao kulingana na teknolojia tulionayo leo. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapoongelea taarifa, tukawa na senta za taarifa, tukawa na vituo vya taarifa, pengine hata katika kila ngazi ya wilaya. Kama tuna maafisa kilimo kila wilaya, kwa nini zisiwepo hizo senta za taarifa, kwamba kuna taarifa za mazao haya, kuna taarifa kama za mamlaka ya hali ya hewa. Tusisubiri tu TMA watuambie, yani katika kila zoni, pengine katika kila mkoa, pengine katika kila wilaya ziwepo taarifa. Hii itasaidia nini? Hata wawekezaji wanapotaka kuja, si tu lazima moja kwa moja waende katika TIC kwa maana ya kuangalia vitu gani wanaweza wakawekeza, lakini tuangalie namna gani tunaweza tukawafanya hata wazawa wawekeze. Wanawekezaji ni kwa kuwapa taarifa, kwa kuonyesha njia, kwa kuonyesha mifumo rafiki ambayo wao itawasaidia kuwekeza, na mwisho wa siku watakuwa na uhakika wa kuuza bidhaa zao. Naam.
Umezungumzia kuhusiana na balozi zetu kufanya juhudi za kutafuta masoko, si ndio shughuli ambazo miongoni mwa shughuli ambazo wanazifanya hizo?
Naam.
Tumeshuhudia China wakihitaji muhogo, wakihitaji parachichi, si ndio kupitia balozi zetu?
Sasa kwa nini iwe China tu? Mwaka juzi tulisikia miogo, kuna mataifa mengine pia. Leo tunapoongelea Korea, chakula chao kikubwa pamoja na vitu vingine ni viazi vitamu. Tunapaswa tujue kule mahitaji yao yakoje, na viazi vitamu ambavyo wanavihitaji vingi vinatoka Afrika. Na Nigeria na Ghana wamekuwa wazalishaji wakubwa kwa ajili ya nchi za Korea. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunapaswa tujue, yani visishie pengine kwenye taasisi fulani labda TanTrade, sijui TPSF, vifike kwa watu wote. Ndio maana najaribu kusema kwamba ziwepo senta, kwamba mtu anataka kulima, anataka kufuga, tuambiwe labda Falme za Kiarabu zinahitaji nyama ya mbuzi kiasi gani, nyama ya kondoo kiasi gani, nyama ya ng'ombe kiasi gani. Kwa hiyo unakuwa na zile taarifa, inakusaidia wewe pengine moja kwa moja unaweza ukawasiliana na wahusika kwamba wanaohitaji, mkaingia hata makubaliano. Yaani kazi ya serikali kubwa iwe ni kutulinki sisi wakulima tunaozalisha na wanunuzi. Sasa unatulinki vipi? Ni kwa kutupa taarifa. Dunia ya leo huwezi ukaendelea bila kuwa na taarifa. Hilo la kwanza. Lakini taarifa pia imekuwa ni gharama. Kupata taarifa imekuwa ni gharama. Sasa mtu tu wa kawaida Jamali, kwamba akatafute taarifa ambazo zina gharama ndani yake, sawa, kwake itakuwa ni changamoto. Ataona bora tu niendelee na kilimo changu hiki cha mazoea cha kulima, nitaenda nikauze pale. Lakini yule mtu ana uwezo wa kuzalisha kwa kiwango kikubwa. Tuna mataifa mangapi yanahitaji samaki kutoka ziwa letu Victoria, lakini tuna wavuvi wangapi ambao wanaweza wakawekeza kwenye ufugaji wa kisasa wa samaki? Wanashindwa kuwekeza kwa nini? Kwamba hawana taarifa hata tu za kujua kwamba mahitaji yetu ya samaki kwa mwaka ni kiasi gani, sisi tunazalishaje na mataifa gani yanahitaji samaki. Sasa unaposhindwa kuwapa taarifa, hata kama wana nguvu ya kuwekeza, wana fedha za kuwekeza, watashindwa kuwekeza kwa sababu hawajui mwisho wa siku nawekeza hapa bilioni 2, matokeo yake yatakuwa ni nini? Ni mpaka sasa mtu mmoja mmoja kama Malembo Farm watoke waanze kueleza bwana kuna hiki na hiki. Lakini tunapoongelea kwenda kwenye uchumi wa kati, sio jambo la mtu mmoja. Mimi kama Mtanzania na mdau ninalazimika kufanya hivyo, kuwaelimisha vijana wenzangu na Watanzania wenzangu, lakini tuwepo akina Malembo, siku zote nimekuwa nikisema wengi, ili tusaidie hili taifa. Sasa namna ya kusaidia ni hiyo, ni pamoja na kupata taarifa, watu wapate taarifa. Mpaka sasa hivi kuna kampuni zinahitaji starch. Wangapi wana taarifa? Kampuni moja tu inahitaji starch tani milioni 2. Wangapi wana taarifa? Sasa vitu kama hivyo ni muhimu sana vikawa wazi. Kwa hiyo watu wanajua kumbe kuna hii kampuni, na kampuni kama hiyo iko tayari kuingia mkataba kabla hata ya kuzalisha. Sasa nani anajua? Sasa inabidi ziwepo hizo senta kwa ajili ya taarifa. Mtu ana uhakika kwamba nitalima muhogo wangu, nitaenda kuuza mahala fulani. Anaenda kuingia makubaliano kabla pengine hata ya kulima. Kwa hiyo tunapoongelea nguvu ya taarifa, tunaongelea nguvu ya uwekezaji. Tunapoongelea nguvu ya uwekezaji, tunaongelea taarifa. Unapokuwa na taarifa, utajua kabisa ninawekeza hiki, lakini mwisho wa siku nini kitatokea ama nini nitapata.
Tuzungumzie swala la teknolojia, umezungumzia swala la utafiti, bajeti hii imetilia maanani swala la teknolojia na mafunzo.
Teknolojia na mafunzo, hata kwenye tume ya umwagiliaji wamejaribu kuongelea. Kuna shirika moja inaitwa JICA, wamekuwa wakisaidia shirika la Kijapani kwenye skimu za umwagiliaji. Lakini tunapoongelea teknolojia tutoke kwenye zile skimu za umwagiliaji za wanaita falo, zile za mifereji, twende kwenye umwagiliaji wa kisasa.
Hizi drip irrigation system, matonye.
Drip irrigation, kuna gun sprinklers heavy duty za kuwa zinamwagilia umbali mrefu, lakini kuna center pivot inakuwa inamwagilia kama mvua. Leo mkulima anaweza akawa na eka 500, eka 1000, anaamua kulima mpunga hata si kipindi cha mvua. Ile center pivot inatembea inamwagilia kama inavyoona mvua inanyesha.
Mvua inanyesha.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu, na ndio maana nasema tunapoongelea mapinduzi ya viwanda tunatakiwa tufikirie kwenye mapinduzi ya kilimo, na ndio maana mataifa mengi duniani yalipokuja na mapinduzi ya viwanda yalianza na mapinduzi ya kilimo. Utaniuliza kati ya kilimo na viwanda kipi kilianza? Hapo ndo litakuja swali la kwamba yai na kuku nani alianza. Lakini tunapoongelea mapinduzi ya viwanda kwa sehemu kubwa hatuwezi tukashindwa kuongelea mapinduzi ya kilimo. Sasa mapinduzi ya kilimo kwa dunia tulionao leo yanaanza na matumizi ya teknolojia. Tunatumiaje teknolojia? Teknolojia leo inatusaidia sana kupunguza changamoto. Labda nijaribu kukupa mfano kwenye eneo moja. Tunapolima tunashauriwa kufanya uchunguzi wa udongo, kufanya soil test. Uchukue udongo wako upeleke maabara ili uangalie. Kwenye udongo kuna madini, kwenye udongo kuna wadudu. Kwa hiyo unapouchukua udongo kupeleka maabara, utaangalia kiwango cha madini kilichomo kwenye udongo wako na upungufu wa madini ambayo yanatakiwa kwenye udongo wako juu ya ile zao unaloenda kulima. Utaangalia kwenye udongo wako kuna wadudu wa aina gani. Kwenye udongo kuna wadudu wazuri na wadudu wabaya, kama ilivyo kwenye mwili wa binadamu. Kuna wadudu lazima tuishi nao, wakizidi ndio wanatusumbua, tunaenda hospitali. Halikadhalika kwenye udongo. Kwa hiyo utakapofanya uchunguzi wa udongo utajua kama ni kiwango cha nitrogen kiko kwa kiwango gani, kiwango cha potassium kiko kwa kiwango gani, calcium, magnesium, salt, pH. Ukishajua, utakapoenda kulima pengine mahindi, utakuwa unajua ili nistawishe mahindi hapa vizuri nahitaji kuweka mbolea ya aina fulani. Kama ni NPK natakiwa niweke NPK yenye ratio ya 17 17 17. Kama ni NPK natakiwa niweke ya ratio ya 15 15 17. Sasa utaenda kununua mbolea ambayo inahitajika kwenye udongo. Sasa tafasiri yake ni nini? Utakuwa umepunguza changamoto za wewe kufeli. Sasa kinachotokea leo ni nini?
Sasa
Kwa sababu tumekuwa tu hii ardhi haijawahi kulimwa, haijawahi kulimwa. Tunaenda tunapanda, tunaenda kununua mbolea. Na bahati mbaya kabisa tunaenda kwenye maduka ambayo hata wauzaji hawana elimu ya mbolea yenyewe. Kwa hiyo ukifika wewe tu unasema nahitaji NPK, yeye anakupa tu NPK, ajalishi kwamba ina ratio ya kiwango gani, kama ni 15 15 15, kwa maana nitrogen 15, potassium 15 na calcium 15. Ajalishi yeye ni 15 15 17. Sasa nini kinachotokea pengine kwa mkulima? Anaenda kuongeza pengine kiwango cha nitrogen kwenye udongo ambao una nitrogen nyingi. Sasa anaanza kupata hasara ya mbolea, lakini kwa nini? Ni kwa sababu hatujapata maarifa, na hayo maarifa yanatusaidia sasa kwenda kwenye ufanisi. Mwisho wa siku tunapoongelea matumizi ya teknolojia ni muhimu.
Kwa hivyo kwa Malembo, kwenye bajeti hii teknolojia serikali imeweka bajeti ya
Imeweka bajeti, lakini kunapaswa kuongezwa ufanisi kwa sehemu kubwa. Nimeongelea eneo la udongo kwa sababu mahitaji haya ni makubwa na bado senta zetu za kufanya uchunguzi wa udongo ni chache.
sasa hapo katika bajeti ya teknolojia ni sasa kuangalia ni teknolojia ya aina gani ili iweze kuleta ufanisi katika kilimo, si ndio maanake?
Naam. Naam. Naam, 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 ndio.
Na hasa umegusia sana katika eneo la teknolojia ya kupima udongo.
Hiyo ni moja. Kuna uzalishaji, kuna upotevu wa mazao shambani watu wanapokuwa wanavuna. Kwa hiyo wakulima wanatakiwa wafundishwe na matumizi mazuri ya teknolojia ya uvunaji, kwa sababu watu wanapoteza sana mazao yakiwa bado shambani kwenye eneo tu lile la uvunaji. Kwa hiyo namna tu ya kuhifadhi pia Kunahitajika teknolojia, namna ya uzalishaji kunahitajika teknolojia, namna ya kukabiliana na changamoto za wadudu na magonjwa kunahitajika teknolojia. Na ndio maana nimesema awali kwamba ni muhimu sana kuzipa nguvu ama kutoa fedha za kutosha taasisi zetu za tafiti ili zifanye tafiti ambazo zinaendana na mabadiliko ya dunia kwa sasa.
Aha. Sawa sawa Bwana Malembo. Bajeti ya mwaka jana
Naam.
imezingatiwaje katika kuboresha bajeti hii ya hivi sasa ya mwaka 2019-20?
Imezingatiwaje? Ndio hiyo mipango ambao wamejaribu kuionyesha katika kila maeneo kwamba huku tutaenda kuweka ufanisi huu, huku tutaenda kuweka ufanisi huu. Naweza nikasema ni mapema sana kuchambua kwa maana ndivyo vitu vinavyoenda kutekelezwa, lakini nilichokiona kwamba hata bajeti ya maendeleo imeongezwa kutoka bajeti ya mwaka 2018 19. Bajeti ya maendeleo wakati ule ilitengwa zaidi ya bilioni 91, lakini sasa hivi imeongezeka kutoka bilioni hizo mpaka bilioni 143. Na nipongeze wizara kwamba wakati mwingine huko nyuma miaka mingi imekuwa ikionyesha kuna matumizi ya kawaida na huwa kuna matumizi ya kawaida na matumizi ya lazima. Lakini ukija kuangalia fedha za maendeleo wakati huo zilikuwa zinakuwa ndogo kuliko matumizi ya kawaida. Kwa hiyo hapa sasa hivi naona kwamba fedha za maendeleo zimekuwa nyingi kuliko matumizi ya kawaida. Maana yake naona kutakuwa na ufanisi. Lakini tujiulize sasa, mimi na wewe na Watanzania na wadau wa sekta ya kilimo kwamba kwa bajeti hii ya bilioni 253, sawa, nini nafasi ya kilimo kuelekea uchumi wa viwanda?
250 na kitu.
Kwa bajeti hii kuna taswira ya kuonyesha matokeo makubwa na ya haraka kuelekea uchumi wa viwanda. Hilo ndio swali ambalo mimi na wewe na Watanzania ama wadau wa sekta ya kilimo tunapaswa tujiulize kwa bajeti hii, je, tunaweza kupata ufanisi kuelekea uchumi wa viwanda ambao kwa sehemu kubwa unategemea sekta ya kilimo?
Bado tutakuwa tunajiuliza. Sawa. Pamoja na yote haya lakini inatekelezeka hata hii ambayo imetengwa.
Hii ambayo iliyopita ndio nijaribu kuonyesha kwamba mpaka mwezi Machi fedha ambazo zilitengwa kwa ajili ya maendeleo zilizokuwa zimepelekwa ni asilimia 11 tu. Kwa hiyo bado kulikuwa na changamoto kwa maana ya kwamba fedha hazikupelekwa kwa wingi na kwa wakati kama bunge lilivyokuwa limeidhinisha kwa ajili ya fedha za maendeleo. Tumeidhinishiwa sasa hivi fedha za maendeleo zaidi ya bilioni 143. Maana yake tunategemea mpaka mwaka wa fedha 2020/21 ziwe zimepelekwa fedha kwa ajili ya shughuli za maendeleo kiasi hicho ambacho kimetengwa. Kikiwa chini ama nusu ya hicho kiasi, yani nusu ya bilioni 143, maana yake ufanisi hautatokea. Na ndio maana tumejaribu kuona bajeti iliyoisha kwamba pengine kuna maeneo kwa sababu hiyo haijafikiwa ama ufanisi haujafikiwa kwa sababu fedha zilizopelekwa ni kidogo ukilinganisha na fedha zilizokuwa zimeidhinishwa na bajeti.
Malembo Lucas huyo kutoka Malembo Farms, tukizungumzia swala la bajeti ya kilimo ambayo ilipitishwa, iliidhinishwa na kupitishwa, iliomba na kuidhinishwa na bunge huko Dodoma. Takribani bilioni 253 ziliombwa na hizo zimepitishwa, zimegawanyika katika mafungu matatu. Tukichambua bajeti hiyo na hasa tukiona kwa namna gani inaweza ikamnufaisha mkulima. Tumalizie malizie.
Naam.
Kwa ujumla wake bajeti hii inatoa taswira gani kwa mkulima?
Bado safari tunayo ya kuleta mapinduzi ya sekta ya kilimo. Bado tunayo safari, bunge linaendelea na mimi nafuatilia sana, si tu kwa maana ya bajeti ya kilimo pengine na mifugo ambayo mifugo na uvuvi inayoendelea sasa hivi, lakini hata bajeti za wizara zingine nimekuwa nikifuatilia kuona.
Uvuvi na jana imewasilishwa.
Unajua unapoongelea bajeti, bunge la bajeti, kwa kijana ambaye unalipenda taifa lako lazima ufuatilie, ujifunze na mwisho wa siku uje ujue nini ama mahala gani pamewekezwa kwa kiwango hiki na uone pengine ndio iliko fursa ukawekeza kwa sasa. Kwa hiyo unaposema Bado tuna safari, naangalia zile bajeti za wizara zingine zilivyoidhinishiwa. Ni kweli kila sehemu ama kila taasisi inakuwa na vipaumbele. Mimi natamani siku moja kilimo, pengine Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi vikapewa kipaumbele, vitatuletea matokeo makubwa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanywa na Watanzania wenyewe kila siku. Kwa hiyo utakapowaboreshea umeboresha maisha yao. Na wataalamu wanatukumbusha kwamba ili kuondoa umaskini kwa Watanzania unapaswa kuondoa umaskini kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu watu wengi ambao pia wako kwenye sekta ya kilimo bado maisha yao ni duni. Kwa hiyo tuna safari bado ndefu, lakini imani yangu kwamba tunaenda tunakuwa ukilinganisha na awali. Changamoto zipo kama hizo tunazozisema, changamoto za kifedha, changamoto za kisera, na sisi kama wadau tumekuwa tukikutana mara kwa mara kueleza changamoto hizo na kuona namna gani tutaweza kufikia ufanisi. Kwa hiyo mimi kama mdau wa kilimo bado nasema safari bado tunayo, na kwa sababu safari ni safari
Hatujui itafika lini.
Hatujui tutafika lakini tutafika inshallah.
Sawa sawa.
Naam.
Umezungumzia bajeti hiyo ya kilimo na umesisitiza na umetilia msisitizo, lakini kuna bajeti ya miundombinu na tunahitaji vile vile miundombinu iliyokuwa bora ili wewe unaelima huko Makambako sijui uweze kusafirisha mazao yako katika mazingira mazuri.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo unaposema ingetiliwa msisitizo huko na msisitizo huko sehemu nyingine.
Sipingani na hilo, nimejaribu tu kusema kwamba kesho ama bunge la bajeti la 2020-2021 kilimo kikipewa kipaumbele, pengine siku moja kilimo kimetengewa trilioni 1 ama trilioni 4 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, kutakuwa na vitu vikubwa sana. Najaribu kusema hivyo kwa nini? Ukiangalia miradi mikubwa inayofanywa Afrika pengine na wakulima wakubwa, bajeti yetu hii unaweza ukawa ni mmoja ya mradi wa kampuni moja. Sijui unajaribu kunielewa eh? Bajeti yetu hii ya fedha kwa ajili ya maendeleo inaweza ikawa ni sehemu ya miradi inayofanywa Afrika. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia kwamba kwa namna gani tunaweza tukaleta ufanisi. Kongo walikuwa wana mkakati wa kuendeleza kilimo katika kila mkoa. Ukiangalia bajeti yao ambayo inawekezwa huko sio jambo dogo, na ni kila mkoa. Kwa hiyo tunapaswa tu kuangalia kwa namna hiyo. Dangote amewekeza kwenye kilimo cha mpunga. Ukiangalia uwekezaji aliofanya kwenye hilo shamba la mpunga sio jambo dogo, ni fedha nyingi. Sasa hiyo inatupa taswira gani? Ndio maana nakwambia kwamba kuna uwekezaji unafanyika katika nchi tulizopo kwa nchi la bara letu la Afrika ni mkubwa kwenye sekta ya kilimo ambao ulipaswa utupe picha kabisa nini tunapaswa kufanya.
Malembo, ni kushukuru Malembo Lucas huyo kutoka Malembo Farmer. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya kilimo, kwa hiyo kilimo kwake anakipigania sana. Nakushukuru sana kushirikiana nami asubuhi.
Asante sana, asante sana.
Nawe mtazamaji, ni kushukuru sana kufuatilia matangazo haya tangu asubuhi tulipofungua saa 12 mpaka hivi sasa ambapo nitawapisha wenzangu kumalizia malizia dakika chache zilizobakia. Mimi ni Jamal Hashim, nikutakie Jumatano isiyokuwa na bugdha. Kila la heri.